Kuna msanii kutoka Burundi huyu ambaye unamuona hapo anaitwa Daddy Face, ambaye anajitambulisha kama msanii kutoka Burundi lakini ambaye anaishi nchini Marekani, na kwa bahati mbaya sana hajasema anaishi nchini Marekani jimbo gani, kwa sababu Marekani kiukweli ni kubwa sana, na anasema kwamba alishawahi kuishi Tanzania, kwa hiyo Tanzania kwake ni kama nyumbani pa pili, yani ni kama second home kwake. Na sasa hivi kwenye mitandao amekuwa akizungumza sana na amekuwa akitrend sana, na kuna video yake moja utaiona baadaye imekuwa ikizunguka sana akijaribu kumzungumzia Nandy. Of course, yes, African Princess Nandy huyu huyu ambaye tunamfahamu sisi, msanii wa Bongo Flava ambaye kwa sasa anaipromote sana event yake ama tamasha lake la Nandy Festival. Of course, Daddy Face anachokisema ni kwamba alipata nafasi ya kuzungumza na Nandy. Of course, management yake ilipata nafasi ya kuzungumza na Nandy na wakakubaliana kufanya kolabo na wakaambiwa walipe pesa kadhaa, wakalipa hiyo pesa vizuri kabisa, na bahati nzuri hiyo kolabo ikafanyika vizuri mwaka juzi, na producer ambaye alifanya hiyo kolabo ni Kimambo. Sote tunafahamu kwamba Nandy pia amekuwa akifanya kazi nyingi sana kwa Kimambo pale, na hiyo kazi ikakamilika. Sasa inavyoonekana ni kama huyu jamaa alikaa muda mrefu sana na kazi, kwa sababu ukipita kwenye Instagram account yake tarehe 12 mwezi wa 4 ndo mchizi amekuwa akipromote sana hii kazi kwamba anaitoa. Kwa hiyo inavyoonekana ni kama kazi imetoka kwenye tarehe 13 labda pengine ama tarehe 14 hivi. Kazi inaitwa Naona Utamu, moja kati ya kazi ambazo huyu mchizi alizitegemea sana na aliinvest kiukweli kikubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi hii inamtangaza sana. Sasa anachokidai ni kwamba kazi hii baada ya yeye kuirelease na kuiweka katika mitandao ya kijamii, hasa ukiwepo mtandao wa YouTube, inasemekana kwamba management ya Nandy iliripoti kazi hii YouTube kwa maana ya zile copyright claims na nini, na kazi hii ikapigwa chini na mtandao wa YouTube. Sasa of course amekuwa akifanya utaratibu wa kuwasiliana na management ya Nandy, kuzungumza nao, na kumekuwa kuna panda shuka nyingi, kuna njoo baadaye nyingi pamoja na nje ndani nyingi. Sasa mchizi alichokiamua ni kwamba ameamua jambo hili sasa liende kisheria zaidi, liende mahakamani. Kwa hiyo anachodai ni kwamba tayari ameshafungua shtaka mahakamani, na incidents hasa kabisa mwanzo mpaka mwisho anaelezea kwenye hii video hapa.
Hey yo, what up, bro? What up, what up, what up, what up? It's your boy Daddy Face aka Coolest Boy. Ni msanii wa kizazi kipya kutoka Burundi, ila makazi yangu naishi hapa Marekani. I grew up in Tanzania. I love Tanzania. Tanzania is my second home. What happened is nimefanya collab na Nandy. So tuliofanya ngoma na Nandy mwaka juzi ya ngoma inaitwa Naona Utamu. So libidi na producer aliproduce ngoma anaitwa Kimambo. So tumemcheki Kimambo, Kimambo akatengeneza beat, pia Nandy akaja akaingiza vocal zake pale, ngoma ikakamilika, na Kimambo akafanya mixing kabisa na mastering kabisa, ngoma ikatoka iko fresh. So lakini ni kwamba Nandy yeye baadaye kabisa, yani kabidi kafikia muda sisi ambao ngoma tunataka kuiachia. So tulipotaka kuiachia ngoma, Nandy kabidi yeye kwanza tunapomcheki, maana kwa sababu tulikuwa tunatakiwa kwenye makubaliano yetu, ilikuwa tunatakiwa tushuti na video pia. So kutuko, yani kuonekana kwa huo wimbo tunataka kuushuti, alikuwa hatoi ushirikiano wote ule. So na jinsi ngoma tulikuwa tunataka kuirelease, so alikuwa hatoi ushirikiano wote ule. So ikafika bidi kwamba kwa sababu sisi tuko na kazi nyingi sana zinatakiwa kutoka, so we have a lot of songs, so we have to release them. So then my management decided to release the song. So when my management decided to release the song, so Nandy akaja akaona wimbo tumeshautoa huko kwenye social media. I thank God my fans walipokea wimbo vizuri sana. They show me a lot of love I didn't even expect. So walionyesha upendo mkubwa sana jinsi walivyoipokea ngoma. Kiukweli ngoma ikoshaanza kufanya vizuri. So by the time the song started doing good on social media in all digital platforms, so they decided to send a message to YouTube, the copyright claim, eti kwamba ile ni copyright claim, ule wimbo tumecopy. So which is I was so surprised. Nandy alivyosend copyright claim, management yake ilivyosend copyright claim kwa YouTube, and then YouTube they decided to take down the song. So which is ilikuwa ni kitu kibaya sana kwa sababu wali shut down the song which is we already pay for it, na kia makubaliano yetu ilikuwa ni kwamba tutashuti na video, they gonna help us to push the song, but wakaenda kinyume na makubaliano yetu tuliyokubaliana nao, unaona. So kutokana na jinsi walivyokwenda kinyume na makubaliano yetu, kwa sababu wimbo tulivyoufanya kwamba wimbo ulikuwa ni mzuri, yani for the first place kwanza walisema in the first place wamesema kwamba wimbo ni mzuri, mixing iko sawa. So wao sasa wakasema kwamba baadaye sasa wakasema Nandy alipokuwa anaimba mwaka jana Management ya Nandy ndio ilivyokuwa inatuambia sisi, management yangu inatuambia kwamba Nandy alivyokuwa anaimba mwaka jana sio ndio jinsi anavyoimba mwaka huu. Kwanza kaimba vibaya, sijui yani hivyo vyote vilikuwa ni visingizio, kaimba vibaya. Sasa tukawaambia kwamba okay, sasa nyinyi mnasema msanii wenu kaimba vibaya. Sasa kuna uwezekano tuirudie hii ngoma tena, twende studio kwa gharama zenu nyinyi wenyewe. Management ya Nandy ikakataa, ikasema kwamba hatuwezi tukatoa gharama zozote zile. Pia na wao wakasema tena pia tuwalipe pesa zingine tena. Eti tukitaka kurudia tena wimbo mpya tuwalipe pesa zingine tena, na wakati mwanzoni tulikuwa tumeshawalipa pia. Unaona hiyo hai make sense. It doesn't make sense, right? Yeah, so basi walivyoshusha wimbo na sisi tukaona kwamba kwa sababu wao na wameleta dharau, wametudharau. Kwa hiyo tukaona basi kwamba haina haja na sisi twende kwenye vyombo vya sheria. Yeah, so kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye vyombo vya sheria, tumeachia kabisa sheria ifanye kazi yake. So mambo mengine yote atakayofuata tutawajuza, lakini kwa sasa hivi dadangu, swala lote sasa hivi lipo kwenye mikono ya sheria, lipo kwenye vyombo vya sheria. So kwa hiyo tunasubiria tu sheria ifanye kazi yake kabisa. Kitakachoendelea kabisa tutawajuza, mtajua kinachoendelea sana. Asante sana.
Sasa hiyo ndio video ambayo imekuwa ikitembea sana katika mitandao mbalimbali na nimeiona, na hasa inatembea katika mtandao wa Instagram. Lakini pia leo Daddy Face ameweka hiyo ambayo unaiona hapo, nimekuwekea. Of course inaonekana kama ni taarifa rasmi kwamba sasa kesi hii ipo tayari na iko tayari mahakamani. Na of course hii imeandikwa, I am Dr. Mohamed T. Nombo, I'm the lawyer representing Jean Desire Manirampa Daddy Face, who is a well-known musician living in United States of America. The case is already in the High Court of Tanzania, Dar es Salaam District at Dar es Salaam Civil Case number 70 stroke 2001 before Judge Saif M. Kulita, kwamba tayari kesi hii ipo na ipo katika mahakama ya juu lakini katika tawi la Dar es Salaam, naweza kusema pengine ama wilaya, na ni kesi nambari 70 ya mwaka 2021, na iko mbele ya jaji huyu ambaye ametajwa hapa, anaitwa Saif M. Kulita. Jean Desire Manirampa, huyu ndio mlalamikaji versus Faustina Charles Mfinanga ama Nandy katika mabano, na huyu ndio mshtakiwa wa kwanza, na mshtakiwa wa pili ni kampuni hii inaitwa Vidia Inc. Sawa, na huku chini wameandika, I have been assured hearing of the case will take place soonest. It expected the judgment will be fair because the case is in the court, nothing more can be said. That is all I can say for now. Kwamba tayari kama kesi iko mahakamani huwezi kuzungumza sana, inabidi kama uiachie mahakama, lakini anaamini kabisa huyu mwanasheria wa jamaa anaamini kabisa kwamba judgment ama hukumu ya kesi hii itakuwa fair ama yenye usawa. So baada ya mchizi kuweka hiyo, akaweka caption ndefu sana, akaandika hello my fans, nimeona niweke hili jambo wazi kidogo, kwa maana sitaki mashabiki wanielewe vibaya, kwani pia mimi ni mtu ambaye napenda kushirikiana na wasanii wenzangu. Nadhani mnakumbuka kuna wakati nilitoa ngoma inaitwa Naona Utamu, nikiwa nimemshirikisha Nandy, ila bila taarifa yoyote nilishangaa ngoma hiyo kufutwa YouTube na management ya Nandy, huku akijua kabisa nimelipia collaboration hiyo. Akaandika chini, nimetumia kila njia kuweka hili jambo sawa bila kuvutana, ila management ya Nandy hawakuwa tayari na kwangu nikaona ni dharau. Binafsi sababu ninachopigania ni haki yangu, ndio maana nimeamua jambo hili liende kisheria. Natumai haki yangu itapatikana. Naomba mashabiki zangu wanielewe kwamba mimi nimefikia hatua hii baada ya kuona management ya Nandy wanaletea dharau wakijua fika nimelipia kufanya nao hii kazi. Nawapenda na msiache kusapoti kazi zangu. So Nandy yuko ndani ya msala sasa hivi, na ni msala ambao kwa namna tu ambavyo unaweza kuiona hii kesi utagundua kwamba ni issue tu ya kutokuelewana hivi vizuri, labda pengine, ama ni issue kama ya kumchukulia poa tu hivi mchizi, pamoja na issue kama hizo. Mimi nadhani management ya Nandy inabidi kama ifanye kazi kubwa, sio tu katika kumsupport Nandy ama kumpush, lakini pia ni katika kuona namna gani ambavyo Nandy anaweza kuendelea kutengeneza mahusiano mazuri kati yake yeye na wasanii wenzake, either iwe wakubwa kama yeye ama iwe wadogo kama huyu Daddy Face. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii story. Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Sema chochote, mimi nita check nacho na of course pia nitakijibu kwa sababu najibu hizo comments ambazo mnazitoa hapo chini. Lakini pia usisahau pia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hii ni Nyuki Media.